Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole bado anazidi kuchanganyikiwa na video mbalimbali ambazo zinamuonesha jinsi ambavyo PRISCILLA amekubalika kwenye familia ya Jux, anapendwa kweli kweli, wamempokea vizuri, wanampa kila kitu ambacho mkwe anahitaji kufanyiwa na familia ya ukweni kwake. Naona bwana. Na hapa kuna video hii ya Fatuma dadake Jux, PRISCILLA mwanamke wake Jux na rafiki wa Fatuma ambaye pia ni dadake Jux, au sio? Wifi mtu hawa. Yasa kwamba familia imechangamka hii hatari. Huyu akaja akasema dadake Jux ajiongeze hapo, amforce wifi yake waende naye Nigeria, anaweza jiokotea hata binamu yake Davido. Yakasema kwamba kwani kaka Juma akumuona huyu mwenye kalio. Yakaja akasema sio vitu vyake hivyo, kwa sababu kwamba hawezi kumuona dada yake rafiki dada yake, kwamba hawezi kumuona dada yake rafiki wa dada ni dada, kwa sababu kwamba sio mambo yake hayo. Yasa kwamba hamna ndoa hapo. Yasa kwamba kumbe ndoa ni basic need, mashangazi bwana. Kwa sababu kwamba bado yuko nyuma huyu ndoa ndio nini labda. Kwa sababu kwamba anahisi ndoa ndo kila kitu, kama amekosa yeye anadhani kila mtu atakosa. Mashangazi wana roho za kwa nini sijui kwa nini. Manake wameenda kumwangalia huyu wakamkuta ni shangazi mmoja mkubwa kweli kweli. Aya, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuna Esma halafu kuna Fatuma. Nyie hawa mawifi, akaweka emoji za kucheka. Sasa kwamba umemsahau Zabibu Kiba alipo Kiba na yeye yupo. Kwa sababu kwamba mbona umesahau Amina Vikoba dadake Dulla Makabila. Akasema kwamba yani wabongo bwana wakipata wifi wa nchi za nje shobo nyingi, mbona Karen hawakumfanyia hivi? Yasa kwamba ana nyota, kwa sababu kwamba umeona Karen alikuwa anajichanganya. Kwa sababu kwamba jamani, mbona walikuwa wanafanya challenge kibao tu mtu na wifi yake. Kwa sababu kwamba huyu binti tangu amekuja ni kucheza cheza tu. Na huyu akaja akasema kwamba Jux asipomuoa huyu dada wa Nigeria na wa Tanzania tutampiga tumuue. Kwa sababu kwamba huyo mwingine aliyevaa miwani kama ni rafiki wa dada yake Jux, Jux hajamtaka isee. Sasa naamini kuwa wazuri wote watabaki mitaani, wabaya wote peponi. Na huyu akaja akasema kwamba hana hela ya kula, kwamba hana hela ya kula huyo manzi. Pisi kila wiki iko kwa flight tena business. Juma ataweza wapi? Kwa sababu kwamba yani ukisikia bonge la wifi ndo huyu sasa, mcharuko bala. Mnavotaka mawifi na ye ndo anataka. Huyu akaja akasema yani inaitwa unachotaka nataka, wifi pambe tu. Kwa sababu kwamba yani huyo wewe, yani anasema yani huyo wewe ukisikia ukisema umchambe yeye anarusha ngumi kabisa. Kwa sababu kwamba kuna mbwa amepita na kipande changu cha mkate hapa, sijui ametokea wapi. Akaja akasema kwamba yani ukiwa mdogo na unajua kutafuta hela umeona matokeo. Kwamba yani ukiwa mdogo na unajua kutafuta hela umeona matokeo. Yasa kwamba sema inaumaga sana ise. Jioni ni Jux na P ndani wifi unatulia. Yakaja sasa kwamba wadada karibuni mnunue mbegu za manyonyo. Okay. Sasa kwamba ndoto yangu ni kuwa na Asake, ndo nifanye juu chini Jux awe karibu na Asake kupitia huyu girlfriend wake ili aweze kuniunganisha na Asake. Yakaja akasema pia kwamba Juma familia itajuta. Huyu akaja akasema kwamba kashajua nyimbo zote za brother. Huyu akaja sasa pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wacha upweke njoo, okay, pate mahusiano yako hapa. Kwa sababu kwamba hizi shepu za mchongo hapana kwa kweli. Manake wanamsema huyu rafiki yake dada yake Jux. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba hizi shepu za mchongo, okay. Kwa sababu kwamba uzuri Juma wowowo sio vitu vyake. Angelikuwa Harmonize hapo angeshapindua meza. Yakaja sasa kwamba Ommy Dimpoz tunakupa huyo mwingine, changamkia fursa. Kwa sababu kwamba kwani wenzangu mnafanyaje ili kupata mashangazi? Yakasema kwamba ila dada yake Jux bwana kabaya kweli kweli.
Anasema Mungu nisamehe kwa ubaya. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema uzuri Juma Jux wowowo sio vitu vyake, angekuwa Harmonize hapo tayari angeshapindua meza. Huyu akaja akasema huyo mmoja shape yake sijaufahamu, au alikuwa anaonyesha kwamba sijaifahamu, msaada kwenye tuta. Huyu akaja akasema kwamba ukipata mawifi wa namna hiyo ogopa, kwa sababu kwamba Jux akimwacha huyu kurogwa ruksa kama kamati. Na huyu akaja akasema kwamba ila wifi itakuwa Nigeria alienda tu kufanya kazi, huyu kwao Buza. Akasema kwamba wifi yake PRISCILLA asinitafutie dhambi, anasema mdomo koma. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama familia ipo serious sana. Jux kaamua sasa hivi yasa kwamba ataachwa, mwacho mbaya sana huyo PRISCILLA, kwa sababu kwamba tafuta hela kwa mama mkwe sio lazima nguo ndefu. Huyu akaja akasema kwamba huyo wifi mpya mpaka na nyimbo zote kazishika, sio mchezo aisee. Mimi niko busy na kwamba mimi niko busy na mama na zoom tu miti yake kichwani. Yakasema kwamba Jux asipomuoa PRISCILLA na acha kutumia Instagram. Hii akaja akasema kwamba ukweni pambe njoo Usukumani, unavaa kitenge kuridhisha familia. Sasa kwamba wifi ambaye sio tumbo moja na mume wangu alafu awe na shepu kunizidi simtaki kwa kweli. Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.